Juhudi za CRDB Bank kwenye kuunga mkono juhudi za serikali kwenye sekta ya afya ni juhudi ambazo Watanzania wote lazima tuzipokee kwa moyo mkunjufu. Mnafahamu kuwa serikali imekuwa ikiwekeza kwa kiwango kikubwa kwenye sekta ya afya, ambapo nchi yetu kwa kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita vituo vingi vya afya vimejengwa kwa ajili ya kuwapatia huduma Watanzania kutoka vituo 8549 mwaka 2021 hadi vituo 9693 mwaka 2024. Vituo hivi vya kutolea huduma ni pamoja na zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, rufaa kanda na zile za kitaifa. Ongezeko hili limeenda sambamba na kuongezeka kwa vifaa tiba vya kisasa vya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali ikiwemo MRI kutoka MRI 17 hapa nchini mpaka MRI 13, CT scan 12 hadi 45, digital x-ray kutoka 147 hadi 346, ultrasound 476 hadi 668, echocardiogram kutoka 95 hadi 102, cath lab kutoka 1 hadi 4, kununua PET scan moja inayotumika kutolea huduma mbalimbali za saratani. Nimezungumza takwimu hizi ili kuonyesha kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina nia njema ya kuimarisha sekta ya afya, na ninyi wote mliokimbia leo mtakuwa na mchango mkubwa wa kuwasaidia Watanzania wenye uhitaji wa mambo ya afya. Niwaombe Watanzania wakati mwingine wowote, ikitokea taasisi yoyote inayotaka kuwahudumia Watanzania walio maskini, hasa ambao hawawezi, wako vitandani, afya zao ni dhaifu, wanahitaji msaada, wengine ni watu wazima, wengine hawakujaliwa watoto wa kuwahudumia, ama wengine wanao watoto ambao wamewatelekeza kwa sababu nyingine. Marathon hii itumike kuwapelekea tabasamu hao wakiwa vitandani, wajue mamia na mamilioni ya Watanzania wako tayari kuwahudumia katika hali zao. Mwisho, naomba nichukue nafasi hii kuwahimiza tena wananchi wote mlioko hapa na Watanzania kwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni washiriki wote, ni wasii wote tushiriki kwenye kuboresha taarifa zetu katika madaftari ya wapiga kura ili tusipoteze fursa yetu ya kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Niwahimize wakati wa uchaguzi utakapofika tukachague viongozi wenye sifa, si tu kwa sababu tunafahamiana nao ama kwa sababu tunakaa nao kwenye marathon moja. Tuwachague kwa sababu ya sifa zao, kwa sababu wawe na uwezo wa kutatua shida zetu.
Tumeweza kusaidia watoto 400 wenye changamoto ya moyo kupata matibabu kutokana na familia zao kuwa na changamoto ya kifedha katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. La pili, katika kipindi hicho tumefanikiwa kusaidia ujenzi wa kituo cha mawasiliano katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, ambako tumeweza kituo cha mawasiliano kuwasaidia wagonjwa na wananchi kupata ushauri mbalimbali. Tatu, tumesaidia matibabu ya wanawake wenye changamoto ya ujauzito hatarishi na ugonjwa wa fistula katika hospitali ya CCBRT. Na tano, tumefanikisha programu yetu ya Pendezesha Tanzania inayoendelea nchi nzima kwa kupanda miti zaidi ya milioni 4 nchi nzima. Hata hivyo, haya yote yamefanyika kwa gharama ya kiasi cha shilingi bilioni 1.2 ambazo zilikusanywa kutokana na mbio hizi za CRDB Marathon. Kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa zaidi ya matarajio tuliyokuwa nayo.